Are ordained by God, and it's our responsibility to respect them. God has put them there for a purpose. So let us respect them. Gen Zs, Millennials, we are not fighting. Kenya is all we have. It is our country. If we break it, we are all dead. So let us all build it and build it together without breaking. We are happy that you sat together and you are able to bring the broad-based government to us. And we are fully behind the better agenda, Mr. President. And the only thing that we ask for as the youths is an opportunity to offer what we have. We have the brains, we have the energy, and we are ready to work with you to support you. Au sio? Youth, mko tayari? They are all here, Mr. President, and because of time, I will just request you to give us a fireside chat with you. August 12th is coming up, and it is the International Youth Day. If we could have an opportunity with you to sit as our president, as our leader, and as our father, to hear us. We have good ideas and we have solutions to our problems, and we ask you that you will help us and hold our hands so that we are able to be the leaders of tomorrow. The future is now, and we urge you, Mr. President. The handouts that we receive are very sweet and we enjoy them, but we want to be also fishers so that we can be able to be empowered and empower the generations that are coming, the Gen Zs and the Millennials, so that they stand with you.
Viongozi wanaongozwa na Mwenyezi Mungu. Na ningetaka kumshukuru sana kwa sababu ni wasia ambao anasema ya kwamba Daktari William Ruto umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Daktari William Ruto utazidi kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Ya pili, kwa umakini nimesikia askofu akisema ya kwamba kuna maneno wanatoa kwa kinywa chao, maneno ambayo hata wewe kuyasikiza yanahuzunisha. Wao wakisema mambo ya one term, sisi tunasema affordable housing. Wao wakimuita Kasongo, sisi tunasema azidi kuweka stima. Wao wakimuita majina na wao walifanya quarter term, sisi tunamwambia aendelee na women economic empowerment. Sisi tunazidi kuomba kanisa, Wakristo wote tumshikilie rais wetu, naibu wa rais pia, na pia engineer Honorable Raila Amolo Odinga. Tukiwa nyuma ya wao viongozi, tutazidi kusongesha nchi yetu mbele. Hii ndio nchi yetu. Kile kinatuunganisha sisi wote ni kana kwamba sisi wote ni Wakenya. Tusikubali chochote, tusikubali yeyote, tusikubali wale wanapanda juu ya magari wanatupa maneno. Wewe ukitupa maneno kama hayo, wewe ni kiongozi, wewe ni mzazi, unatarajia mtoto wako atatupa gani kesho? Tunaonesha watoto wetu nini?